Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Infoz Channel popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba na kusogezea zile taarifa zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Lipi ambalo linaendelea kuzungumzwa kwa ukubwa zaidi, basi nitakusogezea hapa ili uweze kufahamu ni yapi ambayo yanaendelea duniani. Na taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na tume ya mtaja Makonda matumizi mabaya ya madaraka. Ibana, hii ni taarifa kubwa ambayo inatoka kule jijini Dodoma ambapo Tume ya Haki za Kibinadamu na Utawala Bora THBUB imemkuta na hatia ya matumizi mabaya ya madaraka mkuu wa mkoa wa Arusha RC Paul Makonda aliagiza mwananchi mmoja kukamatwa na kwenda rumande saa 96 bila kufunguliwa mashtaka. Pia imesema Makonda alipoitwa mbele ya tume kuwasilisha utetezi wake alikaidi jambo hilo hapo. Hayo yasemayo leo Ijumaa Julai 19 mwaka 2024 jijini Dodoma na mwenyekiti wa THBUB jaji mstaafu Mateo Mwaimu wakati akitoa taarifa ya uchunguzi wa vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu na utawala bora kwa mwaka 2022 2023. Mbali na ripoti hiyo, mwenyekiti huyo amesema katika kipindi cha kuanzia Julai 1 mwaka 2023 hadi Mei 30 mwaka 2024, tume ilipokea malalamiko mapya 135 na kufanya malalamiko yaliyokuwa yanashughulikiwa mwaka huo kufikia 1020. Amesema katika kipindi husika tume ilikamilisha na kuhitimisha uchunguzi wa malalamiko 236 na hivyo uchunguzi wa malalamiko 784 unaendelea. Amesema tume ilipokea malalamiko dhidi ya Makonda katika uchunguzi wa kutoa amri ya kumkamata na kuwekwa ndani ya mahabusu ya polisi mkazi mmoja wa Arusha ambapo jina lake alikuweza kuwekwa wazi. Amesema tume baada ya uchunguzi imebaini amri iliyotolewa na mkuu wa mkoa haikuwa halali na haikuzingatia aina ya makosa na taratibu ulioainishwa kisheria wa utekelezaji wa mamlaka hayo, na kwamba mwananchi huyo hakuwa mhusika wa madai ya msingi ambayo Makonda aliyatumia kushughulikia suala hilo alilokuwa mbele yake. Ilibainika pia kuwa mkuu wa mkoa huyo alivuka mipaka ya majukumu yake kwa kushughulikia na kutoa maamuzi katika suala ambalo lilipaswa kufuata mkondo wa kisheria wa kimahakama kwa kuwa madai hayo yangeshughulikiwa kama shauri la daawa, amesema Jaji Mwaimu. Aidha, hata kama kulikuwa na viashiria vya makosa ya kijinai, njia sahihi ingekuwa ni kulielekeza jeshi la polisi kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Amewataka viongozi wa umma kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi wakati wote wanapotekeleza majukumu yao na si kujichukulia sheria mkononi. Jaji Mwaimu amesema tume pia imebaini kutokuzingatiwa kwa haki za mtuhumiwa kwa kuwekwa mahabusu kwa saa takriban 96 sawa na siku 4 bila kufunguliwa mashtaka aina yoyote ile, pamoja na kuitwa kutoa maelezo mbele ya tume ili kuwasilisha utetezi wake. Mkuu huyo wa mkoa Makonda alikaidi kufika mbele ya tume, amesema Jaji Mwaimu. Amesema lakini hilo alikuweza kuzuia tume kutekeleza majukumu yake kwa sababu ni taratibu tume inapowaita wahusika katika kutoa ile haki ya kusikilizwa, kwamba mtu ametoa, kwa hiyo tume ni lazima itoe fursa ya wewe kusikilizwa. Pia unasemaje kuhusu tuhuma zinazokukabili? Kwa hiyo ukikataa kufika mbele ya tume na kutoa maelezo, haituzuii tume kuendelea kufanya shughuli zetu na kukamilisha uchunguzi, amesema Jaji Mwaimu. Jitihada za waandishi wa habari kumpata Makonda kwa simu yake ya mkononi hakupatikana kujua kwa nini hakwenda na kuhusu tukio hilo tajwa. Jaji Mwaimu amesema katika kipindi cha mwaka 2022 2023 tume imepokea malalamiko yapatayo 1524 ambapo ilihitimisha jumla ya malalamiko 789 na kufanya malalamiko yaliyoendelea kuanzia Julai 1 mwaka 2023 kuwa ni 885. Katika hatua nyingine, Jaji Mwaimu amesema uchunguzi dhidi ya madai ya mbunge wa Babati CCM Paul Gekul na wenzake kudaiwa kuwafanyia vitendo vya ukatili na udhalilishaji vijana wawili waliokuwa wafanyakazi wake hayakuweza kuthibitishwa. Amesema tume hiyo ilifanya uchunguzi wa tuhuma hizo zinazodaiwa kufanywa na Gekul aliyedaiwa kutenda kosa hilo Desemba 2023 kwa Hashim Filmoni na Michael Marisham kwa kuwaingizia chupa sehemu ya haja kubwa ili waseme ukweli kuhusu kumwekea sumu kwenye chakula na kuweka vitu vya uchawi kwenye hoteli yake ya Palei Lake View. Mwenyekiti huyo amesema baada ya uchunguzi, tume kwa kuzingatia maelezo ya watu mbalimbali walihojiwa na vielelezo ambavyo tume imevipatia haikubaini suala hilo kufanyika. Hata hivyo, tume ilibaini walalamikaji walizuiliwa kwa muda mrefu wakati wakihojiwa na mlalamikiwa kuhusu tuhuma za kutaka kumwekea sumu Pauline Gekul pamoja na kupeleka madawa ya kishirikina katika hoteli yake na hivyo kusababisha walalamikaji kukosa haki yao ya kuwa huru, amesema Jaji Mwaimu. Bana, hii ni taarifa kubwa kutoka kule jijini Dodoma na ni taarifa ambayo ilikuwa ikimuhusu mkuu wa mkoa kuhusiana na tuhuma za matumizi mabaya madaraka, lakini pia taarifa hii pia ilikwenda kuangazia kuhusiana na ile kesi ambayo inamkabili Pauline Gekul, alikuwa mbunge wa Babati, lakini pia ni moja kati ya jambo ambalo lilikuwa likizungumzwa kwa kubwa zaidi kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Bana, kwa lolote ambalo ungependa kushare nasi, andika maoni yako hapo kupitia uwanja wa maoni hapo, afu mimi nitakuja kusoma kwa yale yote ambayo umetuandikia.